Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imetoa hukumu ya kurejeshwa nchini kwao raia watatu wa Pakistan waliokuwa wakiishi hapa nchini kufuatia kukutwa na hatia ya makosa mbalimbali ikiwemo kosa la kuhujumu mitambo ya mawasiliano ya kimataifa na kuisababishia serikali hasara ya mamilioni ya fedha kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Tupate taarifa zaidi.
Raia hao wa kigeni ni Hafiz Irfan, Mirza Irfan Begi na Mirza Riwani Beg, ambapo inatajwa kuwa mnamo Oktoba 15 mwaka jana wakiwa katika hoteli ya Butterfly iliyopo Kariakoo jijini Dar es Salaam walifanya kosa hilo kwa kutumia vifaa maalum vya mawasiliano vilivyotumika kupiga simu za kimataifa pasipo kibali maalum cha Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA, ambapo watuhumiwa hao walikiri kutenda makosa hayo. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu Raspias Mwijage amesema kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, washtakiwa hao watalazimika kulipa faini ya shilingi milioni 40 kila mmoja au kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela sanjari na kurejea nchini kwao mara moja pindi watakapokamilisha utaratibu wa ulipaji faini hizo. Akizungumzia hukumu hiyo, mwanasheria wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA Johane Kalungura ameeleza kuridhishwa na adhabu iliyotolewa na mahakama na kuongeza kuwa itakuwa fundisho kwa wenye nia ovu ya kuhujumu uchumi wa nchi.
Kwa hiyo mahakama imetoa amri walipe hizo pesa kwa specified authority ambayo ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Alafu vile vile vifaa vyote vya mawasiliano vimetaifishwa na kuwa mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile mahakama imetoa amri hao watu wafukuzwe nchini mara moja. Kwa hiyo watuhumiwa hao wamekamatwa, wanapelekwa idara ya uhamiaji na wanapaswa waondoke nchini.
Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imewasomea mashtaka raia saba wakiwemo wa Tanzania na wa mataifa mengine wanaodaiwa kuwa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kufanya kosa la matumizi mabaya ya mitandao wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka jana, na kesi hiyo kutajwa tena Disemba 1 mwaka huu. Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.